Hiyo.
Hello.
Halo.
Hello, Radio Maisha. Yes.
Habari yako?
Salama sana Mwashumbe.
Habari ya leo.
Salama kabisa.
Na wewe unaitwa nani kama mimi naitwa Mwashumbe?
Mimi naitwa Sam.
Unaitwa Sam.
Yeah.
Sam, jamani, una jina moja kama peremende.
Ninge prefer moja.
Utubane hilo lingine.
Yeah.
Heshima yako acha tukupatie. Sam, uko upande gani?
Niko upande wa Laikipia.
Habari ya Laikipia, my brother.
Laikipia ni kuzuri, tunang'ang'ana na ndovu huku.
Okay.
Yeah.
Hivi ukisema unang'ana na ndovu, wewe unafanya KWS?
Niko hapa upande wa Ol Pejeta Conservancy.
Uko Ol Pejeta Conservancy.
Yeah. Yeah.
Habari ya Ol Pejeta.
Huku ni salama kabisa, jua kali.
Hata pia hapa, hata pia huko pia kibaridi baridi asubuhi, alafu ikifika mida kama saa hii jua pia linachomoka pia na vumbi kwa wingi.
Ndio. Kweli kabisa. Yeah.
So naona umetumia SMS bro, umesema kwamba uko na kesi.
Yeah, niko na kesi.
Kesi yako ni gani my brother?
Wakati nimekuwa huko nyumbani Nakuru, ya kuna mwanamke fulani tuliwahi kuwa na uhusiano na yeye, lakini mwanzo hakuniambia kuwa ameolewa.
Ndio. Ndio. Ah.
Yeah, so yeah.
Yaani wewe ulikutana naye ukamtongoza.
Yeah.
Hivi mlikutana naye wapi?
Kuna mahali wamekodisha shamba, walikuwa wakilima baba ya bwanake sasa.
Ehe. Shamba ilikuwa na nani?
Yaani wame rent ile kukodisha shamba.
Ehe.
Sasa walikuwa wanakuja kulima huko,
Walikuwa wanakuja yeye na nani?
yeye na dada ya bwanake sasa.
Dada ya bwanake.
Yeah.
Nadhani umeniambia kwamba ulikuwa hujui kwamba ameolewa.
Sikujua walikuja tu, mimi niliona tu warembo wawili.
Oh, sasa ulijua baadaye.
Yeah, so sasa nyumba, so pale kwa katika ile harakati ya shamba mimi ndo nilikuwa na supervise wakati huo nilikuwa nyumbani.
Pale katika shamba. Ehe.
Sasa mimi ndo nilikuwa nasimamia huyo mzee, nilikuwa like manager, kumwangalilia, kumtafutia watu wa kazi, na yeye pia akawa anatuma wasichana wake wanakuja wanafanya kazi huko.
Wa kumsimamia shamba. Okay. Ehe.
Lunch tunakula lunch nyumbani.
Ehe.
Nilikuwa bado sina mke, ninaishi tu peke yangu hapo.
Okay, sasa hapo katika ile kulima nini, wameona vile anavyolima vizuri, akienama akienuka na jemba pale.
Yeah. Nikaona venye ako hard working, alafu tu ni mrembo.
Ehe.
So mimi nikablow na yeye tuka change number mara ya kwanza tukaanza kuongea.
Ehe.
So mimi hakuniambia ameolewa.
Okay.
Yeah, alirudi akaniambia baadaye alikuwa kwa relationship, alafu sijui akakosana.
Okay.
Lakini wakati tulidate date, hata ilifika wakati sababu ako Kitengela Nairobi huko.
Eh. Ehe.
Sasa hata ilifika wakati hata alikuwa anadanganya huyo mume wake, alafu sasa anakuja mpaka kwetu nyumbani huko sasa Nakuru huko.
Nakuru.
Yeah.
So huyu msichana alikuwa anaishi Kitengela, lakini akikuja Nakuru anaingia katika vibarua vya kulima shamba.
Yeah. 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 Hapana.
Eh.
Kumbe alikuwa anakuja kwa wazazi wa bwanake sasa ndio majirani yetu huko.
O, wazazi wa bwanake.
Yeah, lakini alikuwa ananiambia hao ni wazazi wake, yeye huyo ni babake.
Okay, sasa nyinyi mkakutana shambani pale.
Ya, pale shambani.
Oh.
Baadaye ndo nikakuja kujua alikuwa mke wa wenyewe, lakini kwa sababu tulikuwa tushaingia masuala ya nini ya mapenzi, sasa akaniambia ukweli.
Mlienda haufa zabla zaklama zaklahu?
Ya.
Eh?
Kila kitu.
Kila kitu kiliendelea.
Ya.
So anakaa pale shambani alafu anaregea tena Kitengela.
Ya, alafu hata kuna wakati alikuja huko, na wakati alienda kwa mzee wao hapo kwa sasa kwa mashemeji yake hapo, akawadanganya akamwambia kuna document fulani amesahau hapo town kidogo, so aliacha watoto na akakuja akarejea, akakuja hapo kwangu tukakaa mpaka jioni, nikamtafutia bike nikamrudisha.
Ehe. Mhm. Eh. Eh. Ehe. Okay.
Yo, so mi nikampenda tu sana, hata tukapiga picha nyingi na yeye.
Mhm. Mm.
So kukatokea issue, my uncle pia alikuwaga anamtaka pia.
Mm. Papo hapo tena.
Ya, kwangu pia nilikuwa namuitia hiyo kazi hiyo shamba.
Eh.
Sasa pia naye alikuwa ameblow na yeye.
Ndio.
Sasa kwa ile harakati my uncle alichukua simu yangu siku moja usiku, akachukua zile picha akasambaza kwa simu yake.
Mhm. Mm. Mhm.
Already alikuwa na copy, alikuwa anajua yule ni mke wa wenyewe.
Ndio.
So my uncle akatumia that advantage. Sasa alikuwa ananiambia like, akiniambia nimpatie pesa fulani, wakati nilijua amejua hii story, sikuwa nataka anianike.
Mm. So akana ku blackmail uncle yako.
Ya sana. So hakuna kitu alikuwa ananiitisha anamnyima. Hata akikuja pale nyumbani ananiambia, na huku kuku sijui nini pate, mimi nampatia. Akiniambia mbuzi mimi nampatia. Juu nilikuwa sitaki hiyo. Alafu nilikuwa nanyemelea simu yake mpaka kwa charging, akipeleka charging najaribu kunyemelea nakuta iko na password. Hata kuna wakati nilijaribu kureboot simu ikanishinda. So ikakuwa hivyo, yeye alijua mayanko amejua, akaanza kumtishatisha yeye kwa simu, akamwambia sijui niko na bwanako, sijui ni friend yangu kwa FB, sijui nitamtumia hizi photo. Huyu naye akambeg. Sasa ilienda hivyo hivyo, mimi nikachoka, nikaona hii tena ni maisha ya kutishwa tishwa. Nikasema acha ili, nikamwambia acha liwe liwalo, wewe ukitaka kutuma wewe tuma.
Ndio.
Sasa hapo ndiye alichukua hatua ya kutumia ule jamaa hizo picha.
Ankoli yako akatumia bwanake huyu demu picha.
Ya
Kwani hizi picha zilikuwa zikoje mpaka zilikuwa zinakushtua hivi?
hata sijui mbona nilipiga hizo picha.
Zilikuwa zikoje hizi picha? Zilikuwa ni picha za aina gani? Maana inaonekana zilikuwa zimekushtua sana.
Okay,
Hautaki zifike, hautaki zionekane.
mwanzo ni tuko kwa bed hivyo,
Mko kwa bed, eh?
lakini tulikuwa na nguo tu, ni ile saa kurelax tu, unaona.
Eh.
Mm.
Saa tumepiga alafu tumeshikana tumekumbatiana.
Eh.
Mm.
Nyingine naye pia nimemshika, amenilalia bega huku na nyuma huku,
Eh.
Mm.
alafu anapiga selfie kutoka upande wa, na mimi napiga selfie kutoka pande nyuma hivi, unaona.
Mm.
Okay. Yaani picha za kimahaba mahaba, picha za mapenzi mapenzi
Yeah, so hizo picha
Za kuashiria yani.
zile.
yeah.
Kulikuwa na ile ambayo ilikuwa unaogopa zaidi bwanake asione.
Yeah, hiyo ya kukumbatiana pia. Alafu
Kukumbatiana kivipi yani? Bado mkiwa bedisco ama?
Oh, bed. Mm.
tuko kwa bed, nimemlalia hivi, alafu sasa yeye ndo ni kama ameniegemezea kichwa juu.
Ehe. Ehe.
Sasa amenikumbatia na mimi ndo napiga ile picha, alafu yeye amefunga macho.
Okay.
Yeah, so hizo zote.
Maana ile macho pia unajua mtu kufunga macho.
Alafu mimi nilikuwa na vest.
Unajua tena mtu kufunga macho ile pia inaashiria mambo mengi ile.
Yeah, alafu niliona nilikuwa na vest, sasa kifua iko nje.
Okay. Ehe.
Malaika hao wanaonekana tu hapo kwa kifua, unaona.
Okay.
So ilikuwa tu inaashiria kuwa like tulikuwa kwa hiyo tendo, unaona.
Okay. Na ni ukweli mlikuwa kwa tendo?
So tuko shama, ilikuwa saa ni ile ilikuwa oh
Kama break hivi, kama half time.
No, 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 no. Patiana court information, mlikuwa mshamaliza.
sasa yeah.
Okay. Sasa wataka tukusaidie namna gani bro?
Sasa baada ya jamaa kutuma zile picha, mzee wake sasa ndo akamtumia mpaka jina yangu, namba yangu ya simu.
Ehe. Ndio.
Sasa yule mke ni kama hakuwa anapenda huyu jamaa. Alafu pia aliniomba akaniambia like ile mambo tuko tunaongea naye ni masuala ya ndoa, alitaka tuoane, alitaka kuacha huyu jamaa.
Mm.
Alafu pia hata alizoesha mtoto wake, ako na huyo msichana mkubwa like ako na 5 years, 6, I think 4 years, 5 years.
Mm. Na ngoja nikuulize aje. How old was this woman and how old wewe pia ulikuwa na miaka mingapi?
Mimi niko 26, 20, inaelekea 26 saizi.
Na yeye alikuwa miaka mingapi?
Kitu 28 hapo.
Kwa hivyo alikuwa ni mkubwa wako.
Yeah.
Si sana.
Okay.
Mm.
Alafu yuko na mtoto, na yule mtoto alitokea kuwa pia ananipenda sana.
Ehe. Okay.
Kila mara nikimpigia simu anasema, Uncle Masai, Uncle Masai, mambo. Unaona?
Anko nani?
Ananitanga Uncle Masai.
Masai.
Yeah, ananipenda sana.
So ulikuwa uko tayari kuchukua complete Anko Masai?
Yeah, so hata amekuwa akikuja nyumbani, hata tunachunga chunga na mtoto nyumbani, pia anakuja huku anapika.
Ehe.
Anko.
Okay.
Okay, tuendelee Anko Masai.
Ehe.
So baada ya hapo sasa ule jamaa sasa, okay, hata tulipanga kupata mtoto na yeye pia alikuwa, isipokuwa ni ile tu haikufanikiwa, lakini ile wakati alikuja
Mm. Eh.
Mm.
ni wakati ambapo aliniambia sasa leo like hizo siku ni siku zenye ako ready kabisa kupata mtoto.
Ndio.
Mm.
So alitaka tuzae na yeye, alafu baada ya hapo pia alitaka tuoane, alafu awache huyo jamaa sasa.
Ndio. So hapo alikuwa tayari ashakwambia kwamba nimeolewa na kadhalika na kadhalika, nataka nimwache huyu jamaa tupate mtoto na wewe ama
Yeah, lakini okay, yeah, huyu jamaa I think ako 40 something.
ehe.
So alikuwa ananiambia like sijui ampendi, alafu tena huko huyu jamaa alitake advantage ya huyu msichana, ni ile alikuwa jobless, so ile harakati ya kuishi naye
Sasa nataka kujua aje, at what point after sasa ankoli yako amemwambia yule jamaa kwamba amemtumia zile picha,
Sasa hiyo ndo mwisho sasa.
hapo ndo ukajua kwamba ameolewa.
Baada ya kumtumia photo yeah, nilijua sasa before, wakati alikuja mara ya kwanza, wakati tulilala sasa, like akafungua roho akaniambia kila kitu.
Nani huyo?
Yeye mwenyewe sasa Yeah.
Huyo mwanamke. Ehe.
Sasa nilikuwa nishajua. So ndo nilikuwa na begu jamaa asitume photo kwa sababu already nilikuwa nishajua.
So wewe ulijua kwamba huyu ni bibi ya mtu lakini pia hukujali.
Sikujali kwa sababu sasa nilishajipata sasa, alafu tushafika mahali pia mimi nikampenda sasa.
So wewe pia uliamua mbamba wacha umpokonye jamaa bibi.
Nilikuwa nishaamua.
Okay.
Hata nilikuwa naamua kuenda naye Narok huko wakati ambapo siku unajua wakati ya nini kazi tuliambiwa sasa ni kama sijui kazi itasimama, unajua tunafanya kwa ranch.
Ehe.
So ilikuwa ni 50-50 tena nilitaka kwenda Narok kulima huko.
Mhm.
So yeye ndiye aliniconfuse.
Okay.
Yeah,
So jamaa aliwahi kukupigia simu labda kukuambia nasikia uko na bibi yangu na kadhalika?
so sasa wakati huyu alirudi kwake, kuna shamba walikuwa nao na huyu jamaa.
Ehe.
Sasa aliniambia hiyo shamba kwa sababu walinunua wawili na title waliandikiwa wote wawili.
Ehe.
Alitaka aende sijui like washe achukue tena, kuna vitu zake nguo nini aliacha huko. Na akaniambia hawezi sijui mwachia sijui pesa zake. Nikamwambia achana na mambo ya shamba kwa sababu ni process mrefu. Wewe kuja, si tuna shamba tu kubwa Narok, wewe kuja tutaishi na yeye. So mimi nilitaka tu yeye aende nguo akuje. Wakati alienda huko si ndio kiliharibika kabisa.
Mhm.
Jamaa akatuma foto, mwanamke ako huko ametetemeka. Sasa jamaa naye amempata. Ikakuwa shida. Jamaa akanipigia simu, mi mara ya kwanza nikakana, nikamwambia bwana, mi sikuwa na mke wako.
Ehe.
Ni ile tu urafiki nilijuana naye tu hapo, ni ile kupiga piga. Akasema kuna hizi picha hata inaonyesha mpaka mkono na mtoto wangu nini. Mwanamke naye akajaribu kujitetea wapi, jamaa akaleta shida sana.
Okay.
So jamaa kuwa kunipigia pigia simu, mi nikaona afu jamaa ananiinsist tu ananiambia nimwambie kama tumelala na huyu mke wake.
Ehe.
Nikakataa, naye huyo jamaa amenyang'anya huyu mwanamke simu. Sasa sipati communication ya mwanamke nijue amefikisha wapi story.
Okay.
Sasa yule jamaa ananiambia so unakataa, mwanamke mwenyewe ashakubali.
Okay.
So nikaona labda atanichanganya.
Ehe.
So mi nikamweka blacklist jamaa.
Ehe.
So mwanamke baadaye akaomba simu kwa neighbor.
Ehe.
Akawa ananipigia ananiambia jamaa sasa anamtesa kila siku anamtajia mimi, hata mpaka sasa ana date tu wanawake. Like akaniambia ako na shida nyingi, ako na stress, hata kuna wakati alitaka kujiua.
Ehe.
Yeah, so mpaka akaniambia tu ni take care huu mtoto wake, nimtafute nimlele tu.
Ehe.
Eti nitakuwa nimemfanyia favor kubwa. Yeah, so mimi nimekosa mtu naweza share na hii idea, nijue tuongee na yeye nijue amefikisha wapi story.
So unataka tukusaidie vipi bro?
So mimi nilikuwa nataka uongee na yeye.
Niongee na nani?
Na yeye nimetuma namba.
Huyu mwanamke.
Huyu ni nani?
Yeah.
Nimwambie nini? Bibi ya mtu.
Kwa sababu saizi uko peke yake. Okay, mimi niko tayari. Mwanzo hata mimi pia singetaka kuvunja boma ya mtu.
Ulikuwa ushavunja tayari, sio tungetaka, ulikuwa ushavunja tayari.
Lakini yeye ndiye najua mwanzo angeniambia
Maana ulijua huyu ni bibi ya mtu. Ngoja kidogo Masai, ulijua huyu ni bibi ya mtu na bado ukaendelea mpaka ikavunjika, mpaka bibi watu akaanza kuteseka. So ulikuwa ushavunja tayari. Huwezi kusema ati singetaka kuvunja boma ya mtu.
Lakini hata yeye ndiye alijiingiza box kwa sababu mimi nilikuwa tu na hofia hofia.
Ehe.
Sasa yeye alikuwa ananitext text usiku ananiambia unajua leo umechoka, sijui kesho asubuhi sijui akananiletea tu vitu matunda.
Lakini after Masai ulijua kwamba huyu ni mke wa mtu.
Alafu pia ananioshia.
Sikwambia by the way, mimi nikikutongoza sikujua, nilikuwa kutongoza nikijua kwamba wewe haujaolewa.
Hakuniambia mwanzo, unaona?
So after ulikuwa umejua maoleo, ungemwambia a wewe ni mke wa mtu, sitaki story.
Lakini tulikuwa
Wewe pia uliendelea. Na hata pia ukaanza kumwambia kwamba atoke kwa bwana wake, washee shamba, mshee shamba na kadhalika na kadhalika.
sasa
So pia wewe ulikuwa unataka pia ndio ivunjike Masai.
Mapenzi kohozi, jaji pia elewa.
Najua tena yeye ndiye aliacha mimi nimpende. Unajua mimi tena huwa nikipenda mtu labda aniwache, mimi sijui kuacha mtu.
Okay.
Sasa mimi nilimpenda tu. Sasa yeye najua aliacha tena mimi tukalala naye. Sasa kama tungefanya kitu singekuwa na issue.
Ati kwa sababu ulala naye sasa ukakuwa na nini na ile bond.
Sasa alafu unajua kulikuwa na promise nyingi tulikuwa tumepromisiana na yeye.
Okay.
Yeah.
Sasa unataka aje?
So anaitwa Emily. Nilitaka tu huyo Emily. Nitaka tu tuongee na yeye.
Uongee na yeye.
Yeah, tuongee na yeye.
Bado iko na bwanake?
Kwa sasa sijui kuna alikuwa ameenda kwao nyumbani.
Kwao wapi?
Kwao ni Kisii.
Kwanza kitu cha kwanza nataka kupiga nijue kama bado yuko na bwanake.
Yeah.
Kama bado yuko na bwanake, hii story tunaimalizia hapa hapa.
Sawa sawa.
Sitapigia bibi ya mtu simu kumwambia ati kuna mtu, kuna ngulusumu pale fulani anataka kuongea na wewe.
Yeah.
Lakini huyu Ngulusumu maneno ambayo anataka kuongea sio mabaya jaji.
No, huyu ngulusumu bado yuko interested.
Yeye anataka kusema kwamba mimi uhusiano wenu
Masai.
Ndio.
katike.
Masai, usinifiche, niambie ukweli.
Yeah.
Are you still interested with this woman?
Yeah.
Bado unamtaka.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Kwa hivyo wewe kivyovyote vile uko tayari, utafanya vyovyote vile umpate huyo mwanamke.
Yeah, lakini kama bado yuko kwake na vizuri na bwanake, kwa sababu niliacha wamekosana, ametoroka. Wakati kafi ilifunguliwa akapotea.
Ndio.
Na jamaa wake amekuwa sasa anamletea wanawake.
So kile kitu Hiyo ni issue yao, hiyo ni issue yao, anamletea wanawake, anamletea nini?
So
That one is none of your business.
okay.
Ushaona? Because wewe tayari ulikuwa ushaingia katika ndoa ya watu ukaivuruga.
Okay.
So nitampigia simu nikisikia bado yuko kwake, it's the end of this story, na uachane na bibi ya mtu.
Yeah. Yeah.
Lakini bwana jaji ni ufanye uchunguzi. Je, huyu bwana wanasikizana? Kama anamtesa Masai anataka kumstiri huyu mama.
Kama anateswa huyu mama na amefeel kwamba
Yeah.
Yeah. Anateswa.
anateswa, she's the one to decide for herself.
Yeah.
Si ndio?
Yeye ndo anafaa ajidecidie.
Yeah.
Ushaona? Lakini sio ati Masai,
Masai amekuja kama mkombozi
Yeah.
kwa nini huyu mwanamke ni mtoto?
kumsaidia kwenye lile shimo la mateso, sababu Masai anampenda.
Huyu mwanamke ni mtoto?
Ni mtu mzima.
Hapana.
Is she a kid? Can she decide for herself?
Yeah, hapana.
Awa.
We will not help you Masai ku make decision kwa mwanamke kutoka kwa bwanake kuja kwako. Wacha kwanza tujue kama yuko kwa bwana ama hayuko kwa bwana.
Yeah.
Koti inaacha mtu kwenye mateso.
Sawa.
Koti unataka iache mtu kwenye mateso.
No, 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 no. Hii koti haiko hapa
Na tumepata mkombozi Masai anataka kusaidia mtu.
Hii koti haiko hapa kuharibu ndoa za watu. Wacha watu wasort vitu zao. Huyu Masai si Anko Masai si kofia nani huyu?
Anko Masai.
Anaitwa nani ati?
Sijazoea. Naitwa Emily. Manda huo sijazoea hivi mimi.
Hello.
Hello, Emily.
Eh.
How are you, Emily?
Nzuri.
Uko salama?
Eh.
Emily, uko Kisii ama uko Kitengela?
Isinya.
Isinya.
Uko Isinya?
Eh.
Mimi naitwa Emmanuel Mwashumbe. Emily, unajua mtu anaitwa Masai?
Ah ah.
Unajua mtu anaitwa Sam?
Siwajui.
Sam kwa hivi sasa yuko Ol Pejeta kule.
Eh?
Sam, unajua Sam?
Eh.
Sam unamjua?
Eh.
Unamjua kama nani? Hello? Amezama. So Sam, kwa ufupi, hata huyu mwanadada ni kana kwamba pia ali move on.
Eh. Eh.
Mimi naona tu ni wasiwasi ako
Hapana,
It's like ali realize
nao bado.
labda mmempigia simu na kwake mara nyingi ako na kanini anafanyaga hapo.
Anakona?
Labda kuko na watu wengi hapo, labda ameogopa, ataongea tu juu hata yeye pia ametaka kuongea na mimi sana.
Nimekwambia ni wasiwasi tu ni unaona uko nao lakini
Wacha nimpigie tena because pia I need to address her.
Yeah. Yeah.
Nataka pia mimi ni muaddress personally.
Unajua watu wanateseka kwenye ndoa zao watu. Ni ujue hilo.
Wewe mambo ya ndoa
Na lazima watu wajikomboe kwa hizi ndoa.
sasa unajikomboa kufanya nini? Kwa kuharibu kabisa.
Kama umepata happiness yako mahali,